Shikamoo bibi.
Marahaba, mbona leo umechelewa sana alafu unaonekana umechoka?
Kuchoka bibi, nimechoka. Na huko shamba kuna maharibiko matupu.
Maharibiko ya nini? Maharibiko ya nini?
Unakumbuka ile mahindi tuliyopanda juzi?
Tumepanda chini huku na huku juu.
Kule chini kwenye karibu na lile shamba la Masai.
Ehe.
Yaani mahindi yote yamefukuliwa.
Unaniambiaje?
Mahindi yote yamefukuliwa.
Amefukua nani?
Mimi hata sijui yani.
Sasa amefukuliwa na nini? Na binadamu au na nguruwe?
Angekuwa nguruwe, angekuwa ngedere, mimi ningekuja kukwambia.
Basi kama ameamua kunifanyia hivyo sawa.
Hata sielewi sijui ni nani.
Kweli?
Kwanza bibi tuachane na hayo. Na maana leo tunakula hii mboga tena kisamvu.
Sasa tule nini? Si unaona kisamvu hichi hapa mjukuu wangu. Eh? Nilienda kule kwenye matembele, nimefika kule matembele yamekauka, mengine si nani alikuja akachuma. Eh? Nikaona bora nichume kisamvu, hata mimi mwenyewe kisamvu sema mambo ya kutwanga, yani nifanyeje ndio nimekosa.
Mimi nishachoka bibi kula mboga za majani kila siku. Jana kisamvu na leo tena kisamvu. Hata ungepika matembele.
Mboga za majani usikiage wenyewe wataalamu wanasema yanaongeza damu.
Basi hiyo damu kwetu itakuwa imepitiliza.
Eh? Kwa hiyo umechoka, upendi mboga?
Ah, bibi na kama damu basi kwetu itakuwa imezidi, unapenda tu mboga za majani.
Basi una bahati. Shangazi yako kapiga simu.
Ehe.
Kapiga simu wakati niko shambani nachuma mboga. Anasema nakuja kumchukua Dondoza. Nikasema eh? Eh. Nikasema haya. Kwa nakuja kumchukua aende zake shule.
Niende mjini?
Ndio.
Yaani niondoke mimi niende mjini nikuache bibi yangu hapo peke yake.
Kwa nini usiniache? Unakokwenda kwani kwa mtu baki? Si unaenda kwa shangazi yako ambaye mwanangu mimi. Kwani kuna ubaya gani?
Na umeridhika kabisa.
Kabisa. Mpaka kutoka kwenye mtima.
Sasa naenda mjini mimi kufanya nini bibi?
Si unaenda kusoma, shangazi yako anakuchukua uende ukasome. Mjukuu wangu wewe, si ndoto zako kusoma?
Sawa.
Unafurahi, si ndio ilikuwa ndoto yako hiyo?
Lakini hofu yangu mimi kuacha yeye bibi yangu peke yake.
Wala usijali. Sio vizuri tunapokaa tu hapa mjukuu wangu na kufikiriaga kweli. Rudi na shamba kunye kunye. Bora ukasome. Unafikiri mimi nafurahi kweli tunapokaa hapa wote usomi mjukuu wangu, watoto wa wenzangu, wajukuu wa wenzangu na waona wanasoma. Roho inaniuma lakini nifanyeje? Kwa hiyo mpaka shangazi yako kakuita, dua langu hilo limemfikia dua hilo. Kapiga simu mwenyewe, mimi sijamkoa. Nakuja kumchukua. Haya.
Asante bibi yangu, na umeridhika kutoka ndani ya nafsi yako.
Kabisa kabisa. Yaani mtima mwangu wote nimeridhika.
Sawa bibi, ila uzidi kuniombea dua.
Nakuombea sana, nakupenda mjukuu wangu. Haya, nenda kwanza kaoge upate hiyo nguvu.
Uje nioge, nikimaliza kuoga nikusaidie kuchota maji.
Sasa wewe hapa ndo nina mawazo, yani sasa nishachanganyikiwa huko shambani.
Ah, tutaenda kuangalia tena kesho.
Kesho basi utakuwa unajiandaa, nitaenda mwenyewe kweli.
Niambie Dondoza.
Nikikwambia hautahuzunika.
Nihuzunike kwa nini?
Kwa nini nataka nikwambia?
Dondoza, yaani usiniambie kabisa kama kuna mwanaume ameleta barua ya posa nyumbani kwenu.
Hapana. Hata kama mimi siwezi kukubali nikakuacha wewe misi wangu.
Nafurahi kusikia hivyo. Na kama ni tofauti na hilo, basi wewe niambie.
Eti shangazi anataka kuja kunichukua niende nikaishi mjini.
Wow. Sawa, na ni vizuri.
Moyo wangu mweupe. Yaani nipo tayari wewe uende mjini.
Au una mwanamke mwingine? Mimi nilikuwa nakutilia kiwingu tu.
Ukweli ni huu. Ninakupenda sana.
Sasa kwa nini mbona umekubali kirahisi rahisi tu? Mimi ndio nikaishi mjini.
Hapana. Sina na wala sifikirii kuwa na mwanamke yeyote yule. Wewe ndio mwanamke pekee ambaye nakupenda hapa kijijini. Hakuna mwanamke mwingine ambaye anaweza kuziteka hisia zangu na akaninyakua nikaenda kwake nikakuacha wewe.
Sawa. Wacha nikuamini kwa kusema.
Eti wewe amini tu, ila kikubwa ni mawasiliano.
Haina shida Dennis wangu. Mimi nimekuelewa.
Na mimi pia nina safari ya kuja mjini.
Kweli?
Kweli, na nina imani tutakutana na mambo yatakuwa sawia.
Sawa. Nakupenda sana Dennis wangu.
Haya.
Mimi wacha nikuache.
Mimi sina neno.
Unajua mjini tena. Itakuwa balaa huko. Bye.
Dondoza. Dondoza.
Baby.
Hebu njoo kwanza.
Baby.
Hebu kaa. Uko unafanya nini?
Nilikuwa naosha vyombo.
Umemaliza?
Bado kidogo.
Basi utamalizia hata baadaye au hata kesho.
Bye.
Nimekuita mjukuu wangu.
Ndio.
Najua safari ni kesho au kesho kutwa, lakini yeye alisema anakuja kesho, shangazi yako.
Ndio.
Na huko unakokwenda Dar es Salaam, huko unakokwenda wewe ni mjini. Shangazi yako anakaa katikati ya mji. Na mambo ya mjini tunasikia sisi kwenye redio, si ndio? We toka uzaliwe hujawahi kukanyaga Dar es Salaam. Ndio mara yako ya kwanza, au niseme ndio bismillahi, wewe unaenda kuona huo mji. Sasa nakusihi mjukuu wangu, uliokuwa unayafanya huku basi ukayafanye kule. Unanisikia?
Nakusikia bibi.
Juzi ulikuwa umempokea Bindoza kuni kule. Wewe hujaniambia na Bindoza hajaniambia. Nimekuja kusikia na Bikikoko alikuja hapa. Alikuwa anapita. Mjukuu wako bwana kamsaidia kuni kule Bindoza. Sasa ile sifa sio ya kwako wewe peke yako, sio ya kwangu mimi peke yangu, familia yetu wote, kwa sababu nilikulea na yale malezi, na ndio maana kila mtu unaomuona wewe unamuona ni ndugu yako mkubwa, unamuona mkubwa wako, unamsaidia. Yani kitendo kile mimi kilinipa faraja. Sasa hayo uliyoyafanya huku, unaoyafanya huku, ukayafanya na kule. Shangazi yako ana marafiki zake, ana ndugu zake, ana majirani zake. Sasa wewe unapokwenda kule, mtoto mkubwa waheshimu, heshima, upendo, utii, uvumilivu. Nimesema vitu vingapi hapo? Nitajie kama umevielewa vizuri, nataka uelewe vizuri afu nielewe. Upendo,
Upendo
na uvumilivu. Hivyo uvizingatie. Hiyo ndio itakuwa yani kwako wewe kama silaha yako. Sijui unanisikia?
kusikia bibi.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Silaha yako wewe ni nini?
Upendo, heshima na uvumilivu.
Sasa kati ya ile heshima, upendo, uvumilivu. Unajua maneno madogo Zito sana. Kuna makundi huko. Kuna vishawishi huko. Achana navyo kabisa. Kwa sababu unaenda kwenye mchanganyiko wa watu na kuna dini tofauti, kila mtu ana dini yake. Unaona eh? Kuna watu na makabila yako tofauti tofauti. Yaani wewe unaenda kwenye mchanganyiko wa watu.
Bibi, nitatekeleza yote ulioniambia.
Utatekeleza basi, hiyo itakuwa silaha yako mjukuu wangu.
Kwa bibi, kesho shangazi ndo anakuja.
Na yule yuko kama mzungu akisema nini, nasema ile kesho kutwa hamna. Kesho hiyo hiyo anaweza akija hapa, inawezekana akalala au inawezekana akaondoka. Si unamjua shangazi yako apendagi kulala. Sasa wewe nenda malizia vyombo vyako, jiandae.
Haya basi bibi, ngoja mimi nikaoshe.
Niwekee na maji hapo jikoni.
Haya. Dennis. Dennis.
Oho. Dondoza. Mbona umekaa mbali? Sogea. Dondoza. Mbona mnyonge hivyo mpenzi wangu?
Ni kesho Dennis.
Ni kesho. Ni kesho kivipi?
Ni kesho ndio shangazi anakuja kunifuata.
Sasa Dondoza, wasiwasi wako ni nini? Kwangu mimi hamna tatizo. Mwache tu mwenye aje akuchukue uende.
Kwako wewe ndio hakuna tatizo, lakini kwangu mimi ni tatizo.
Kivipi Dondoza? Hebu niambie, tatizo liko wapi mama?
Wewe mwenyewe muangalia. Tutawasiliana vipi na kati hauna simu? Nyumbani hujatoa barua, hautambuliki, wanafikiri itakuwaje?
Dondoza! Dondoza! Imani yangu bado ni moja tu kwako Dondoza. Siwezi kukuacha. Kwa hiyo naomba tujengeane uaminifu Dondoza. Popote uendapo, tambua nyuma yako kuna Dennis. Kikubwa ni uaminifu Dondoza. Kikubwa tuweze kusimamia ahadi zetu. Dondoza.
Za huko mjini.
Nzuri mama za hapa.
Yaani umezidi kupendeza, nguo umefura.
Ataachaje kupendeza?
Nasema waziri gani huyo?
Mama naye acha basi yao.
Kweli? Lakini punguza, fanya mazoezi.
Kweli. Najua na ninafanya mazoezi ya kutosha haswa.
Unajua ugonjwa tena huo ni presha nje nje.
Mazoezi tena? Nikasema mzungu mwanangu, yani umependeza.
Peza yani.
Mambo ya mjini mama, nitaachaje kupendeza?
Ehe.
Vipi Dondoza yuko wapi?
Mtu mwenyewe kwani anakaa? Yaani ana kimuhemuhe. Akiingia katoka. Akitoka kaingia, yani hivyo. Yuko hivi. Mara ameenda kuaga.
Wasiwasi.
Hivyo ameingia sio muda mrefu katoka tena. Sasa, bibi, si kasema nini hata maneno yenyewe hata sijasikia. Sio kwenda kumwaga naye, si hata sielewi. Ndio.
Oh, Dondoza huyu.
Hatajui.
Shangazi.
Mtoto wewe ufi haraka.
Shikamoo.
Mama, ujambo?
Jambo za huko.
Nzuri za siku.
Nzuri.
Naona umezeeka.
Kulikoni? Nimetoka huko kwa marafiki zangu.
Au wajomba? Maana wewe
Hamna.
Inawezekana anaenda kuagaga. Wewe zenu mnaondoka hivi.
maana wewe na bibi yako siri zenu mnajua wenyewe.
Wala mjukuu wangu hata hana. Eti una babu wewe?
Bibi, ushawahi kumuona hata siku moja.
Sijawahi kumuona. Na kama yupo mtoto msiri.
Za huko shangazi.
Lakini lazima atakwambia bibi yake kipenzi.
Lakini hana namkatalia.
Hana
Karibu shangazi.
Asante.
Za mjini.
Nzuri, wanakusalimia.
Karibu bibi, salamu zako kwa Bikofi.
Asante.
Amenipa maagizo yako. Sio mjaidiana kwenda msibani. Kakungoja wewe hujaenda.
Sasa na mimi nilikuwa namngoja shangazi yako. Nikitaka kutoka langu asema ninaweza nikatoka, akaingia.
Msiba wa nani?
Kule chini kwa mzee Hamisi.
Poleni.
Haya, asante.
Jeni anakusalimia.
Karibu basi shangazi.
Jeni kakukumbuka huyo.
Basi watakuwa wakubwa eh?
Anakungoja kwa hamu sana kama wewe, lakini wewe umezeeka.
Unajua maisha ya kijijini shangazi eti.
Sijembe. Eh?
Maisha ya kijijini.
Umeniandalia nini shangazi?
Mahindi yenyewe ndio hivyo, labda maharage tu.
Jamani, mahindi yangu yameng'olewa shambani mama yangu.
Nani tena mama?
Ah, sijui mwenyewe alioenda.
Basi wacha nipeleke kwanza mzigo ndani.
Haya, nenda. Na
Hata kula jana. Sasa hivi sasa ndo ataka chini ale. He!
yaani
Kapika lakini hata kula hajakula. Kwa hiyo mtaondoka
tuondoka asubuhi.
asubuhi sana.
Asubuhi tuwahi mabasi. Unajua usafiri wa kwetu mama. Ui. Ndiyo.
Karibuni mama.
Asante.
Poleni na safari
Asante.
za huko.
Nzuri tu, habari za hapa?
Hapa salama tu,
Wazima wote.
si wazima, si nyie.
Vipi Tom yupo?
Ametoka kidogo.
Ameenda mbali?
Hapana, kaenda hapo juu kwa rafiki yake.
Ehe mama, hivi bibi ajambo?
Ajambo.
Yupo.
Yupo, anawasalimia.
Yupo?
Yupo.
Maana tumemisi muda mrefu sana hatujamuona.
Na yeye pia amewakumbuka sana.
Ete. Ehe mama, hivi nikawachukulie juisi ama maji?
Mimi nadhani mwanangu tuletee tu juisi.
Juisi eh? Basi sawa mama.
Asante mama. Umenipatia kweli, najua hili.
Dada, karibu. Chukua. Asante. Kunywa, kunywa dada. Kunywa tu taratibu, usijali.
Ni tamu hiyo.
Tamu eh?
Usijali, utafaidi sana.
Samahani, eti Jeni, hii ni nini? Chai ni nini? Maana tamu hiyo.
Dondoza bwana. Hiyo juisi ya matunda. Eh? Hiyo ndio tunatengeneza nini na maembe, matunda fresh yani. Kwani kijijini kwenu hamna hata maembe?
Kijijini yapo maembe. Bibi huwa akienda shamba narudi na maembe, ndizi, mapapai. Lakini mbona haviwi kama hivi?
Ipo tunatumia blender kutengenezea, kuna mashine iko ndani. Nitakuelekeza jinsi ya kutengeneza, usijali utajua.
Na mimi nitaweza kweli?
Nani maembe tu? Utaweza. Nani maembe tu kama kawaida.
Dondoza. Hawa ndugu zako.
Ndio.
Na huyu hapo ndo anaitwa Susan na huyu hapa Jeni. Alafu kuna kaka yako ametoka anaitwa Tom. Sawa?
Sawa shangazi. Asante kwa kuwafahamu. Maana hamjawahi hata kumtembelea bibi. Au hamna hamu na bibi yenu?
Dondoza. Muda ndio unatubana kwa sababu tumesomea nje. Ila tumemaliza masomo yetu hivi karibuni.
Ndio mfanye mkamwone bibi yenu, au ndio mtaenda kwa ajili ya kupumzika?
Hapana Dondoza, tutaenda tu hivi karibuni. Sema masomo ndo tufanya tuwe busy sana.
Nilikuwa nakusikia tu Dondoza. Ila leo nimekuona nimefurahi sana.
Kama mimi nilivyokuwa nawasikia nyinyi ndugu zangu, na hatimaye leo nimekuja kuwaona.
Karibu sana kwetu.
Asante. Na hata hivyo mimi ndo nimefika hapa kwa shangazi yangu. Nitoke niende wapi? Si ndio shangazi?
Ah, utatoka mwanangu, hapo umefika kabisa.
Na mimi ndo nimekuja kula matunda ya shangazi eti eh?
Ah, Dondoza bwana, utayafaidi haswa, usijali.
Na hapa ndani pazuri, kumbe nyinyi ndo mnafaidi hivi shangazi.
Wewe acha tu na wewe umekuja kufaidi.
Yaani nafurahi kweli.
Haya wanangu, mchukueni mwenzenu mkamuonyeshe chumba chake cha kulala ili aweze kupumzika. Na nyie muendelee na shughuli zenu ndogo ndogo za hapa nyumbani.
Sawa mama.
Haya wanangu. Dondoza, jisikie huko nyumbani mama.
Una wingi wa mawazo, mchanganyiko wa hasira. Kulikoni mdogo wangu?
Dada, umejuaje?
Uso wako unasomeka hivyo mdogo wangu.
Ni kweli kabisa.
Hem, niambie mdogo wangu, tatizo nini?
Tatizo ni mama yako. Mama yako anataka kututeketezea mali zetu na kuzifilisi mali ambazo alizotuachia marehemu baba yetu.
Anataka kuteketeza mali za baba yetu kivipi?
Si kuwaleta hao ndugu zake wa kijijini huko. Na kuwaleta huko kwetu mjini. Kwa nini wasibaki huko kijijini? Kwani hawaishi huko kijijini?
Mdogo wangu, unafahamu kama mama anatupenda eh?
Dada, najua anatupenda sana tena sana kabisa dada, lakini kwa hili hapana.
Basi, kuujiwa Dondoza kwa hapa, amekuja kama mfanyakazi. Unalifahamu hilo?
Yaani ujio wa Dondoza kuja hapa kwetu mjini ni kwa ajili ya kuwa mfanyakazi wetu wa ndani.
Haswa.
Siamini macho yangu.
Ndio hivyo mdogo wangu.
Vipi kuhusu mshahara?
Mshahara nini mdogo wangu? Eh? Mshahara wake utakuwa kula. Atakuwa kula vitamu ndio mshahara wake.
Hapo sawa, nilikuwa sijaelewa. Hey!
Hivi we Tom, huo ujinga utauacha lini mwanangu?
Ujinga gani tena mama huo?
Wakwenda katika kumbi za starehe mwanangu.
Mama, kumbuka mwanao sina kazi mama. Lakini kama nitapata kazi, naweza kuacha mama.
Kweli?
Kweli mamangu.
Dondoza!
Dondoza?
Dondoza.
Wow.
Mkaa.
Mama, wala sitaki unitambulishe.
Hey.
Najitambulisha mwenyewe.
Safi sana, jitambulishe baba.
Ila leo sitaki chakula ulichopika dada. Nataka chakula ulichopika mke wangu.
Tom huyu.
Karibu sana Dondoza.
Asante Katumu, ila acha kujirusha, maana nilivyosikia haupo roho imeniuma kweli.
Ah. Kwa kuwa umekuja mke wangu, siendi tena. Niende uniache?
Katumu bwana.
Karibu sana.
Asante. Shangazi. Mimi ngoja niende nikaendelee kuosha vyombo.
Haya, nenda kaendelee.
Karibu.
Haya, bye.
Mama, asante sana kwa kuletea mke wangu. Ni furaha sana.
Au sijali, ndo kafika tena.
Ila nilikuwa nimetoka mwanao. Ngoja kidogo niingie jikoni.
Haya, nenda.
Ila asante sana.
Haya. Basi huko mtafanya masiara.
Hamna, hamna.
Nyie nawajua vizuri nyie. Haya, endeleeni.
Ah.
Dondoza.
Be.
Na maongezi naye kidogo.
Niambie.
Hivi Dondoza, bibi anakupenda sana eh?
Ndiyo, bibi yangu ananipenda sana.
Kama bibi atakuwa anakupenda, basi nitakuwa na mashaka na wewe.
Una mashaka na mimi kivipi?
Kama bibi atakuwa ni mchawi, basi hata wewe lazima utakuwa ni mchawi.
Jeni, mbona bibi yetu sio mchawi?
Hivi Dondoza, hata kama bibi akiwa mchawi, utasema kweli ikiwa wewe ni mwenziwe?
Nimeshakwambia Jeni, bibi yetu sisi sio mchawi na wala hana tabia hizo.
Sawa. Alafu kwani kule kijijini bibi mashamba ameuza?
Hapana, yapo.
Kwa nini usiendelee kubaki huko huko ukalima mpaka unakuja huku wakati huna hata elimu?
Mimi nimemaliza kidato cha 4 huko huko kijijini. Huku mjini nimefuata kuendelezwa na chuo.
Hivi kwa akili yako, toka miaka 4 iliyopita ndio umemaliza kidato cha 4. Alafu leo hii useme kwamba unakuja huku mjini kujiendeleza. Utakuwa na akili timamu kweli? Wewe la msingi rudi kijijini. Kazi yako kulima tu ndugu yangu. Dada, umemsikia yule kichaa?
Kichaa gani mdogo wangu?
Sio Dondoza.